Unalenga kutathmini utendakazi wa serikali kwa siku 4. Brian Mwai na maelezo zaidi.
Picha inachoma.
Akizungumza akiwa Naivasha wakati wa mkutano na wabunge pamoja na mawaziri, Rais William Ruto aliwasuta viongozi wa Kenya Kwanza katika bunge kwa kupinga miradi ya serikali, huku akisema kuwa wanapaswa kuwajibika na kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza katika kutekeleza ahadi zake kwa Wakenya.
We all went to the elections. We campaigned on the same podium. You heard me talk about housing. You heard me talk about universal health coverage. When it comes to implementation, sasa watu wanaanza ku oh, sijui sasa unajua hii kitu imekaa sijui namna gani. Sasa mlikuwa mnafikiri hii kitu itafanyika namna gani? Huh? This is how it's going to happen. You know, when the rubber meets the road, don't start kusema ilikuwa ikaenda ikarudi. Hapana. We stay the course.
Ruto alishikilia kuwa mradi wa nyumba za bei nafuu lazima utekelezwe, huku akiwarai wajumbe kupitisha mswada huo ambao upo bungeni kwa kuwa ni mojawapo ya ahadi alizotoa wakati wa kampeni.
We were elected on a platform of creating jobs. It is important. And it is the reason why we intentionally put housing as one of the programs for us to deliver the transformation of Kenya and also create jobs. You have seen for the places where the housing program has started, including my friend Simon Kingara in Ruiru, there is already a difference. It is reported.
Rais William Ruto anawataka mawaziri pamoja na wajumbe kutilia maanani mipango ya serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha kuwa imetekelezwa, huku akiwapongeza kwa juhudi ambazo baadhi yao wanafanya katika kuboresha hali za maisha ya Wakenya.
We will need to collectively, and I like what Ichung'wah said, there is no other government in parliament. It is our members of parliament. You are the government. So don't stop pointing at some government. There is no other government.
Rais Ruto amewataka mawaziri pamoja na wajumbe kutilia maanani mipango ya serikali ya Kenya Kwanza na kuhakikisha kuwa imetekelezwa, huku akiwapongeza kwa juhudi ambazo baadhi yao wanafanya katika kuboresha hali ya maisha kwa Wakenya. Mkutano huu unatarajiwa kufanyika kwa siku 4 ili kulainisha mipango ya serikali.
So members, I'm talking to many people here. Mutapita mtihani if you do what I'm telling you. Yeah? We are setting up the exam for 2027. So, mujipange.
Na mtazamaji.